Najua shida zako ila nitazitatua. Bila Yesu mimi mtu bure, bila Yesu,
Bila Yesu
bila Yesu,
bila Yesu,
bila Yesu,
bila Yesu
Yahweh, kweli yote kwangu.
Masela bada.
Yahweh, kweli yote kwangu. Yahweh, kweli yote kwangu. Yahweh, kweli yote kwangu. Yahweh, kweli yote kwangu.
Yote kwangu. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru maana Bwana uko hapa na uko tayari Mungu wetu Baba kutubariki. Pokea sifa maana Kristo ameketi juu Bwana kwenye kiti chako cha enzi. Tuendapo kupokea kutoka kwako Bwana Mungu wetu, tunahitaji ukatubariki, tunahitaji Bwana ukatuinue, tunahitaji Bwana kupokea nguvu zako kwa sababu wewe ni Mungu. Maana bila nguvu zako Bwana hatuwezi. Bila uwezo wako Bwana hatuwezi. Bila rehema na neema Mungu wetu hatuwezi Bwana. Tumekupa nafasi hii Bwana ukatuhudumie. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu maana umeketi juu. Na ni kwa jina la Yesu mtakatifu uliye juu Baba tumeomba na kushukuru. Amen. Second Chronicles, tuanzie pale. Yeah. Second Chronicles chapter 16 verse 11.
Hallelujah.
First Chronicles, sorry. First Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Pili.
Wa kwanza.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mstari fungu la 16 mstari wa 11. Andiko linasema, mtakieni Bwana na nguvu zake,
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
utafuteni uso wake siku zote.
Utafuteni uso wake siku zote. Mrudie mstari tu kwa jina la Yesu.
Mstari wa 11. Mtakeni Bwana na nguvu zake,
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
utafuteni uso wake siku zote.
Utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kuongea kuhusu nguvu za Mungu. Na kwanza nataka nikufundishe ama nikuambie nguvu ni nini kwanza, then nitakupatia aina za nguvu ambazo tunahitaji kama Wakristo. Kuna some areas in your life without the power of God hauwezi fanya chochote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Kuna mwimbaji aliimba wimbo tukiwa Huruma, akakuja akautuimbia wimbo pale akasema tivinya wa ngima kana waisio. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ni kuondoa vinya wa mwiyai. Sasa huyo alielewa na alipata revelation. Akajua kana kwamba yale mambo ambayo unafanya si kwa uwezo wa ungali, si kwa uwezo wa kitheri, na si kwa uwezo wa kitu kingine, lakini kwa uwezo wa Mungu aliye juu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kila kitu katika maisha yako nataka uelewe kana kwamba kinahitaji nguvu za Mungu. Hiyo kazi ambayo unafanya inahitaji nguvu za Mungu.
Yes.
Hiyo biashara ambayo unafanya inahitaji the power of God. Hiyo ndoa ambayo uko ndani sasa umeingia, without the power of God, mke anaweza enda kwao. Bwana asifiwe sana. Mume anaweza enda kwa anti yake akakaa huko kama hakuna nguvu za Mungu. Hallelujah.
Amina.
The Church of God, kama hatuna nguvu za Mungu hatuwezi tukafanya mambo makubwa ambayo inatakikana tufanye. Hallelujah. Basi nataka nikuelezee nguvu ni nini. Maana ya nguvu. Nguvu maana yake ni uwezo wa kufanya kitu au jambo fulani. Nguvu maana yake ni uwezo wa kufanya kitu ama jambo fulani. Ndio maana nimesema kwamba kila kitu duniani hii kama Mkristo na hata without kuwa Mkristo, kama mwanadamu unahitaji nguvu za Mungu. Kuna watu wanateremka pale Mombasa na wameanzisha biashara, wanaenda kutafuta nini? Wanaenda kutafuta nguvu za kufanya mabiashara. Haleluya. Na hapo ndipo nilisema huyo mtu anaenda pale anapatiwa kile ambacho anapewa, anakuja anaweka kwa sukuma, anaweka kwa waru, anaweka kwa nyanya. Unaona tunapinga laini hapo kwa mandazi na chapati, na mwenzetu pale ako na chapati na mandazi na unga ni ile unga tu ya ndovu, na ameweka ile ponda. Lakini huyu ambaye aliteremka pale Mombasa, kuna nguvu zingine ambazo zilimuongezea uwezo wa kufanya hii biashara. Haleluya. Sasa sisi kama Wakristo tumeshindwa na watu wa dunia. Wamejua secret ya kuinuka, lakini wao secret yao ni mbaya kwa sababu wanaendea kuzimu. Sisi tunaye Mungu ambaye alifanya mbingu na nchi, na yeye ndiye mwenye uwezo kupita uwezo zote. Praise the name of the living God. Ndio maana nilisema kwamba after yale maombi ambayo tuliomba, maombi ya kugeuzwa, tukaomba maombi ya operation silent them. Hii speaker nipindulia kidogo iangalie pande, inasikika na sauti mingi, sijui hii speaker inakuanga na hiyo tabia. Hii speaker inakuanga na hiyo tabia eh. Hebu hii face pande ile. Thank you. Yeah, thank you. Ah, angalau hapo ni sawa. Yeah. Inanipatia sauti peke yake, inaniharibu hii sikio yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini tumebarikiwa na vyombo zuri. Hallelujah. Basi nguvu ni maana yake ni uwezo wa kufanya kitu au jambo fulani. Kwa hivyo nguvu za Mungu ni uwezo wa Mungu wa kufanya mambo ndani ya Mkristo. Hallelujah. The power of God. Mungu anafanya mambo kupitia mwanadamu. Na yale mambo inafanyika inapitia kwa sababu amekupatia uwezo. Kuna mtu saa hii amejenga nyumba yake, si kwa uwezo wa elimu yako, si kwa uwezo wa pesa ambayo uko nayo, ni kwa uwezo wa Mungu aliye juu mbinguni. Na ndio maandiko yanasema namna gani? Mstari wa 11 umesema namna gani? Sikia vile Biblia inasema kwamba inasema nini? Mstari wa 11 inasema nini? Sikia vile Biblia inasema. Inasema nini?
Mstari wa 11 unasema, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Inasema mtakeni Bwana Kwa hiyo in other words, Mungu ako na nguvu. Mtakeni Bwana, ama in other words, mtafuteni Bwana pamoja na nguvu zake. Unaweza mtafuta Bwana lakini ukose nguvu za Bwana. Haleluya. Unaweza kesha, unaweza funga kwa siku 40 ukimtafuta Bwana lakini ukose nguvu zake. Yesu Kristo aliposhinda shetani alikuwa amefunga for 40 days, na atakushinda alikuwa ametafuta Bwana pamoja na nguvu zake, akapokea uwezo wa kushinda shetani. Praise the name of the living God.
Amina.
Haleluya. Maandiko yanasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Tusomee hiyo, mtu wa Mungu.
Mstari wa 11, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake Bwana Yesu asifiwe sana.
siku zote.
Mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Tumemtafuta Bwana last Sunday but one. Bwana tulimtafuta akatugeuza na akatupatia uwezo wa kunyamazisha mashetani. Leo tunahitaji nguvu peke yake, hakuna kitu kingine ambacho tunahitaji leo. Ninaomba Bwana akakupa nguvu katika jina la Yesu. Uwezo wa Jehova ukawa the power carrier. Hata wakikungojea njiani hawatakuweza. Now, aina moja ya nguvu ambazo tunataka, aina ya kwanza ya nguvu ambazo tunahitaji. Wachana hiyo maandiko mengine iko pale chini, mtu wa Mungu. Tuende number 1. Aina ya kwanza, tunahitaji nguvu za utajiri. Haleluya. Tunahitaji nguvu za utajiri. Wale ambao nimesema wanaenda kule kwa waganga, wanatafuta power ya kutajirika. Wengine wanatafuta power ya mabiashara. Wengine wanatafuta power ya kuendesha magari makubwa. Na kama hiyo power wanapatiwa kule, manake iko na expiry date, wanapokea hiyo power.
Sisi kama Wakristo tumedharauliwa sana na watu wa dunia, mpaka wanauliza Mungu wako yuko wapi? Unapofungiwa nyumba, akifungiwa nyumba, hata mteule wa Bwana anafungiwa nyumba. Sema ishindwe katika jina la Yesu. Watu watakuwa kibeba na huyu haona pesa, hata wewe Mkristo hauna futa ya kulipa mtu watako. Mpaka wanaanza kuuliza na Mungu wako yuko wapi? Where is your God? Bwana asifiwe sana. Kama kuna watu ambao wanapaswa kuwa wanapeana example nzuri ni wewe. Mimi naomba leo, kuanzia leo, mtu mmoja apewe nguvu za kufanya example nzuri kwa wale wengine. Watafute Mungu wako, waseme tunataka Mungu wa Apostle Martin. Huyo ndio tunataka, maana tumemuona akifanya. Praise the name of the living God. Now, nguvu ya utajiri. Inawezekana unaomba kitu ambacho unataka, unaomba pesa, unaomba kazi, unamwambia Bwana, ninataka Bwana niendeshe gari, ninataka Baba nijenge, ninataka Baba ninunue mashamba. Kuna nguvu ambayo unataka kuomba na lazima hiyo nguvu uitamke. Umwambie Bwana, ninataka uwezo wa kuwa tajiri. Wacha kusema ati Baba nataka niwe tajiri, niwe tajiri, niwe tajiri. Si useme nguvu. Maanake utajiri ni nguvu. Hebu tusomee maandiko inasema nini namba 1 hapo? Inasema nini? Kitabu ni cha
Kumbukumbu la Torati fungu la 8 mstari wa 18.
Kumbukumbu la Torati. Inasema nini?
Andiko linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake alilowapa baba zako.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka hiyo B, hiyo E peke yake tu, hiyo E peke yake, E peke yake, hiyo E peke yake. Acha na kule chini aliapa baba zetu, hiyo tu E peke yake nasema nini?
Inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu.
Bali Maana ndiye, nitafuta hiyo. Utamtafuta Bwana Mungu wako, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za utajiri. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna kitu ambacho tumekuwa tukichanganya Mungu. Tunamwambia Bwana, Baba nataka unibariki. Nataka Bwana unikumbuke mwaka huu, Bwana nikumbuke. Haya mashida imekaa sana. Bwana mashida, sitaje nguvu za utajiri kwa sababu Bwana anataka akupatie power ya kuwa tajiri. Haleluya. Ninaomba Bwana apatie mtu leo uwezo wa kuwa tajiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Upe Bwana sadaka nzuri ya makofi tu. Haleluya.
Yes, amina.
Uwezo wa kuwa tajiri. Yaani utembe ukwithia uone kintu kyako. Yaani uko na kitu yako. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia watu wa dunia kuna kitu ametushinda, bidii. Akikaka kuna mtu sasa yako na namba ya mganga wa mganga. Ni kweli au si kweli? Ikifika tu end month kama leo ile yenye imefika, sijui kama imefika ama iko karibu. Ikifika leo anamflash. Anamwambia sukuma inaungua. Sukuma inachomeka sana siku hizi. Kutoka last week inachomeka sana. Mganga anamwambia pindua kibanda. Alafu hiyo chura weka chini ya carpet. Bwana asifiwe sana. Na anakuwa makini sana akisikiliza mganga. Aya, Bwana asifiwe. Saa hii roho Bwana akianza search hapa, utapata namba ya mganga hapa. Hebu angalia rafiki yako uso. Mwangalie uso. Ana sense nini? Bwana asifiwe sana. Umuulize hii ni ya nani? Hii ni ya nani? Hii ni ya nani? Na imeandikwa mzee wa Kitui. Mzee wa Kitui ni nani? Ati customer wa Kitui ama mtu wa maji. Mtu wa maji nani? Ni mganga. Ameseviwa hiyo ili usije ukajua. Ni sisi tu kama mapastors na makuhani na maandiko ni hatujui, lakini the Holy Spirit of God anajua. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Lakini nataka nikwambie hiyo haitakusaidia. Hiyo kuwa na namba ya mganga haitakusaidia. Kila kitu la kusaidia ni nguvu ya Bwana. Haleluya. Biblia inasema kwamba mkumbuke Bwana, maana yeye ndiye akupaye uwezo wa kuwa tajiri. Ninaachilia uwezo wa kuwa tajiri kuanzia leo, kama vile Bwana amenituma katika JKS. Hakutakuwa na masikini kuanzia leo. Kuna matajiri watainuka. Kuna matajiri watainuka. Mtu mmoja aseme ni mimi wa kwanza. Sema ni mimi wa kwanza. Yes. Wengine wakiinuliwa utakuwa wa kwanza. In JKS. Kuna mtu ulikuwa tunashare tukamwambia bado hatuna parking pastor. Bado hatuna parking. Ya Cyrus Ngare hajaingia. Ya Banis bado hajaingia. Ya mtu wa Mungu bado haina space. Nani mwingine anasema yake haina space? Thank you very much. Pokeeni kwa jina la Yesu. Pokeeni magari zenu. Ya bado yako haina parking. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo hata kanisa kama tutakuwa na nguvu ya utajiri, tutakaa hapa sana. Haleluya. Tunahitaji power. Wacheni kuomba nguvu, Baba tunahitaji nguvu. Nitie nguvu Baba, nipe nguvu, nipe nguvu. Sihitaji ni nguvu ya aina gani? Utakapotaja ni nguvu ya aina gani? Maandiko yanasema kwamba mkumbuke Bwana, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya utajiri. Ninapenda hii pastor. Kuanzia leo nimegeuza maombi yangu. Haleluya. Nitaanza kupanga maombi yangu. Nikija kwa maombi ya kuitisha vitu zangu, nipe nguvu ya Bwana ya kuwa tajiri ni Kenya. Niwe mamilionea hapa Kenya. Pokeeni uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Pokeeni nguvu za kutajirika kuanzia leo. Ipe Yesu na kazuri ya makofi. Biblia inasema nini hapo? Inasema ni tusomee mstari, mtu wa Mungu. Hiyo ni nguvu ya kwanza. Hiyo ni aina ya nguvu ambazo Bwana leo amesema atapatia watu. Wale ambao watapokea, Mungu anaenda kuwabadilishia maisha yao. Na wale ambao watafungua mioyo yao ndio watakaopokea hizi nguvu. Hizi nguvu sio za kila mtu. Mwenye ataignore atabaki hivyo. Lakini mtu ambaye anasema kwamba mahali ambapo nimeolewa kwa familia ambayo ni ya umaskini. Hata wakati niolewa sikupata kama kuna nyumba ambayo ilikuwa imejengwa. Tunapopanga na mzee wangu tujenge, mambo inaharibika. Anapopata pesa ya kununua simiti, mambo inaharibika. Leo utapokea nguvu, utajenga kwa jina la Yesu. Mtajenga kwa jina la Yesu. Mtanunua mashamba katika jina la Yesu. Na tuseme 2 years to come lazima tuende tukafungue hiyo nyumba. Wapende wasipende, sema by fire by force. Maandiko yamesema nini hapo mtu wa Mungu ulikuwa unasema? Hapo ulikuwa unasoma tu.
Andiko linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu
Ndipo ninasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu na kupata utajiri.
za kupata utajiri,
Endelea.
hili halifanye imara
Ili alifanye imara agano lake
agano lake halilowapa baba zako
alipowapea baba zetu akina Ibrahim.
kama hivi leo.
Kama hivi leo. Leo hakuna Ibrahim mwingine. Ibrahim aliyekuweko hayuko. Wewe ndiye Ibrahim wa siku ya leo. Bwana atakufanya kuwa taifa kubwa katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Kama hujawahi julikana kwenu, kuanzia sasa watakujua, upende usipende, by fire by force watakujua.
Amen.
Hii December watakujua. Pastor, hatuendi ni hii December na ile style tumeenda nayo, tunaenda na style nyingine. Hallelujah.
Amen.
Yeah, hallelujah. Pastor, ukifika hapo Kithyoko unachukua kasoda ka take away. Ka take away. Last time walikuona ukikula njugu. Leo nimeshuka na take away. Na usikunywe sana, wasione kama una njaa. Uma kidogo tu fikisha hapa. Uma kidogo tu fikisha hapa. Yeah. Ukiongea na wao umekashika namna hii. Ukiongea na wao waone ni take away. Last time ulinizoea. Nilikuja hapa nikichonga njugu. Mpaka natoa huko wewe. Lakini leo niko na kasoda. Maana Bwana ametenda. Bwana atatenda leo. Pokeeni uwezo wa kuwa tajiri katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni aina ya kwanza ambayo tutaombea kuanzia sasa. Praise the name of the living God. Aina ya pili ambayo tunataka ni nguvu za kuendelea mbele. Nguvu za kuendelea mbele.
Na maroho ambayo inakuwekea barrier, wanasema hapo hautakawahi cross na hapo hautakawahi pita. In the book of Isaiah chapter 40:29 inakwambia hapo umefika, hakuna kuinuka hapo. Kuna mtu ambaye alianzisha mradi na ukakwama hapo. Kuna mtu ambaye anajaribu biashara lakini imekwama hapo. Kuna mtu ambaye anajaribu sana, anapata mtu wa kumuoa lakini inashindikana. Inafika mahali kinaenda kinaumana. Praise the name of the living God.
Amen.
Hebu nisomee the book of Isaiah chapter 40:29 inasema nini? Hallelujah.
Inasema Isaya 40 mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu.
Inasema nini? Ehe. Wapa nguvu wazimiao. Sikiza, wapa nguvu wazimiao. Kwa hiyo kuna nguvu ya kusonga mbele. Na wafanya nini hapo? Biblia inasema nini?
Inasema humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Ehe. Uwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwapa nguvu wazimiao. Kuna mtu ambaye ako hapa kwa ibada hii, lakini moyo wake umeumia asubuhi, moyo wake umekerwa, moyo wake uko na majeraha, moyo wake hauna amani, anawaza na kuwazua, anashindwa nitafanya aje. Even though leo ni Jumapili, pesa anaweza sema sijaingia kanisani, wacha niende tu pastor asiulize. Usikuje kwa sababu ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Kuja upokee nguvu za kuendelea katika hii safari. Iko na so many discouragements. Utavunjwa moyo kazini, utavunjwa moyo na mzee wako, utavunjwa moyo na mume wako, utavunjwa moyo na pastor, utavunjwa moyo na kila mtu ambaye ni rafiki yako, lakini hawezi akakutia nguvu. Wenye kupeana nguvu ni Mungu aliye juu. Anasema uwapa nguvu wazimiao, uwaongezea nguvu wenye kuvunjika. Ninaombea mtu mahali hapa kwa jina la Yesu, kila maroho imekuwa ikitumwa kwako ya kukuvunja moyo, kuanzia leo utapokea nguvu za kuendelea. Hata wakiamua kukuzuia hawataweza, kwa sababu Bwana atakupatia uwezo wa kusonga mbele. Nguvu. Uwapa nguvu hapo, uwapa nguvu, uwapa nguvu, sikia,
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa nazo na uwezo.
uwapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu ye asiyekuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pastor, hii safari tuko nayo ya kuokofu iko na mambo mengi sana. Kuna mtu sahi hawezi akaomba, na hata ukimuuliza kama katikati ya wiki ameomba, nawe pastor sijaomba. Kwa nini? Moyo wake umeumia. Ukiumizwa moyo jamani, nakwambia huwezi hata kuomba. Sijui kama ni mimi nasikianga hivyo ama ni nani. Hata mimi sometimes ninaposikia moyo wangu umeumia, natafutanga tu breakthrough kutafuta. Pia Bwana tu nipie nguvu tu ya kusonga mbele. Ya, tie nguvu ya kusonga mbele. Hii kazi yako si rahisi. Kuna wale ambao hawaitaki ukiendelea. Kuna wale ambao wanakusema na nitasikia na masikio. Kama sina nguvu ya kuendelea mbele, ninaweza wauliza, mlisema nini? Mlisema nini? Bwana asifiwe sana. Lakini najikaza na Mungu, nipe nguvu ya kusonga mbele. Maana hii safari si rahisi. This is the Holy Ghost power service. Watu wapokee nguvu ya kuendelea. Haijalishi mpendo umevuta moyo na watu wangapi. Haijalishi watu wangapi ambao wamekusengenya na wamesikia katika masikio yako. Kuna siku moja Roslyn aliniambia, pastor, hata kama ni nini mimi siwezi toka hapa kwa hii JK. Uliniambia hivyo? Like kulikuwa kumbaya wakati huo. Hiyo ni yetu na wewe. Kwa sababu kuna maroho mengine wanaongeanga, wanakuongeleshanga. Unajua wanataka kufuta vile ambavyo watakutoa hapo. Acha nikwambie kitu moja, mtu wa Mungu. Si pastor atakutoa hapa kanisani, ni shetani. Pastor hawezi simama hapa akugonge mawe life life. Nitakugongea mawe kwa ofisi. Na kwa ofisi huwezi enda mahali. Nitakugonga na tukae chini nikuombe na turudiane. Yeah? Siwezi simama hapa niseme oh bla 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 bla. Kuko hivi na fulani fulani. Hapana, tutakaa chini. Kwa hiyo tuamke hapo tukiwa na marafiki na tusonge mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini maroho mengine ukisikia pale katikati ati oh hiyo kanisa sitakuwa nikienda sasa kuanzia leo, ujue ni shetani umekubalisha kutoa kanisani. Haleluya. Kwa sababu ni kitu ambacho inakuja ikuvunje moyo. Kitu cha kwanza shetani anakuvunjanga moyo. Unaweza kuhesabu ile bidii nimenunua hizo tires peke yangu. Hii matani nilitoa 300 nikanunua.